Jali kabisa.
Kwa sawa.
Kila juu hakuna
Afadhali kuwe sawa tu. Juu mimi na huyu msichana wangu kama ni kupotea ama amepagawa tumpate hayuko mzima. Ai, si uongo na si siri. Afadhali hata mimi nijitoe uhai.
Hapo kwa
Umepoteza project, umepoteza msichana. Ai, hapana.
But unajua
Siwezi, sioni kama naweza survive hii dunia.
pia sisi
Anatuombea, nimewacha kiomba, hata nimewacha amewacha mishumaa, ameka vitu zake za Biblia ameka hapo katikati, vifaa vya kazi ameziweka hapo za maombi. Ya? Lakini ameniambia yuko hai.
Ngwai, hiyo ni kitu mzuri sana.
Ya? Huyo mnabii Doreen ameniambia ya kwamba msichana wangu atapatikana. Lakini yeye katika ile hali ya maombi alikuwa anasema msichana wangu hayuko sawa, ati anaona ni kama kuna kitu inamsumbua akili.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ni aje tuangu nguvu mazee people hapa mazee, mkicheki hapa station tumetoka na Afisa Gideon na Mama Melan. Juu kuna story imetokea leo. Brighton hajakuwa vizuri, kuna issue imempata kaenda kushughulikia. But nashukuru Mungu leo Mama Melan ametokea katuambia kuna issue yenye ako nayo, kuna vitu zenye ametuambia, lakini unajua ni mzuri pia share na nyinyi ndio at least muelewe nini tunaendelea kufanya hapa. Mama Melan, sasa uko fresh eh?
Nzuri sana. Niko sawa. Lakini si vile.
So ulikuwa umetuambia, ulikuwa umetuelezea sisi na sasa hapa hivi kuna mambo mawili matatu hapa yenye umetuelezea ndio imefanya tumetoka station saa hii. So ni mzuri pia uelezee mafano watu wenye wanazidi kufuatilia hii story, uelezee kiundani zaidi, tuambie nini imefanya tumetoka hapa saa hii tumetoka.
Okay. Okay, tumetoka mahali hapa kuja kuripoti. Tangu jana sijamwona msichana wangu Melan na sijui ameenda wapi. Sasa kwa hii hali hata niko na stress sana, hata nini na ni kama pressure imepanda sababu sili hata kitu. Nikikumbuka msichana wangu, nikimpigia simu ashiki, ni mteja na hapatikani. So sijui kunaendaje, labda sijui kama nitapata usaidizi kutoka kwenu. Yeah.
Sasa mambo vipi?
Mambo fresh.
Javi tuliachana jana, mimi nikaenda zangu. Sasa sijui hali yako iko aje?
Mi hali yangu iko fiti, mashughuli tu. So I think hii issue imekuwa tu serious sababu ukiona msichana hapatikani na sasa shida yenye iko na hiyo namba yake ikitrackiwa, unajua iko kwa nyumba. Madhe, umekuja na hiyo simu ya msichana.
Simu ya msichana sikuja nayo.
So kitu yenye hapa ieleweki ni kwa nini simu aliacha, na unajua ukiacha simu hakuna njia ingine unaweza trackiwa. So suspect mwenye tunge track ni huyu Caslex, sababu huyo ndio mtu unajua mambo ya mapenzi huwezi wanaweza kuja wakuwa waliongea wakaamua hata kuja bila simu sijui nini, sababu unajua tayari huyu jamaa anajua ukitaka kutrackiwa obvious, kama ukiwa na simu lazima tu utatrackiwa, but kama huna simu kutrackiwa ni ngumu.
Huenda wamerudiana.
So unaweza pata alimuita akaamua waende trip pahali, but sasa issue ni simu yake ijulikani pahali iko, but uzuri huyo jamaa namba yake tusha track, tunajua pahali yako. So place yenye yako shida ni moja, hatujui kama ako na Melan ama ako peke yake. Hiyo ndio issue yenye iko, but I think itakuwa best tufike hapo tumkute, tujue, tumuulize maswali ama kama tutawapata wakiwa pamoja, well and good.
Tujue ni nini
Alafu Melan naye aseme kwa nini simu, mwanajeshi mzima unaacha simu aje?
Na ameizima.
Hata vitu zingine unaanza ku nini?
Si ndio hivyo sasa. Lakini la sema unajua tukimwacha afisa sijui vile uliona hali yake venye ilikuwa. Juu hakuwa anajielewa, so tusiweke vitu zingine pia like tuseme ati mwanajeshi mzima, unajua binadamu ni binadamu tu end of the day.
Yeah, hali yake iko fiti.
So like mimi unajua mimi sina mambo mingi ya kuongea tu, ile kitu tu mimi nitaka tu tusaidieni huyu mama apate mtoi wake. But at least bana, unajua sasa asilie pesa, asilie hiyo mali yake yenye imepotea tena aanze kulia mtoto, unaona hiyo itakuwa like unaona na ako na pressure.
Hebu kuna gadget iko hapa kwa gari nyuma. Kwa hii side ama ni side? Kuna gadget yenye nilikuwa nayo.
Huku hakuna kitu.
Kuna gadget ya nini yenye nilikuwa natumia sababu simu yangu karibu kuzima.
Nini?
Ndio tu confirm pali.
Nini hiyo? Laptop.
Hapo. Ni iko kwa Ni Kupe.
Mm.
Ela, leta.
So afisa, ulituambia ukiwa station ulikuwa ushaanza kwa nini kumwangalia penye yako.
Sababu saa hii. Yeah,
Aja si tunaenda tu hatujui hata tunaenda wapi, tujui unatupeleka wapi.
tulikuwa tushaangalia. So right now ndio nataka, wacha kwanza tusimame hapa kidogo. Bila sababu siwezi, ndio tuangalie right now ako wapi. So kitu yenye tunataka kuangalia hapa ni huyu jamaa ako wapi exactly, of which kutoka pahali tulimekuwa ilikuwa like haikuwa mbali sana, less than 20 kilometers. So acha tuone venye itakuwa.
Unajua mimi ex Gideon, mimi nimezoea kuita afisa juu mimi najua kazi yako bado hujaretire. Najua hata kama uliretire kazi bado unaendelea juu bado unashughulikia mambo ya watu wengi. Na
Lazima hizi nini tuziangalie.
Guys, hii story imekuwa tricky bwana. Ukiona mpaka mimi nimeamua leo sitashughulika na mambo zingine. Pia mimi nimetokea kuja hapa hivi, msidhani kitu ni rahisi. Mambo imekuwa ni mingi manze. Like hadi tuliacha Brighton pia akiwa ameenda kushughulikia vitu like story ni mingi hapa nje manze. Vitu ni mob but tunaamini Mungu atatusaidia na afisa pia ukiwa hapa pia. Na Mama Melan, huko kwa nani inaitwaje?
Naam.
Huko kwa church penye ulikuwa umesema unaenda. Wanasema vipi?
Huko kwa church huyo mnabii Doreen ameniambia ya kwamba msichana wangu atapatikana, lakini yeye katika ile hali ya maombi alikuwa anasema msichana wangu hayuko sawa, ati anaona ni kama kuna kitu inamsumbua akili.
Unapatikana.
So aliniambia kitambo tumpate, kumpata tutampata, lakini hatutampata akiwa sawa.
Lakini huko anatuombea pia sisi
Anatuombea, nimewacha akiomba, hata nimewacha amewacha mishumaa, ameka vitu zake za Biblia ameweka hapo katikati, vifaa vya kazi ameziweka hapo za maombi. Yeah. Lakini ameniambia yuko hai.
Ngwai.
Yeah.
Hiyo ni kitu mzuri sana. So guys, unajua Mungu ndo kila kitu. Kama si Mungu unajua hatuwezi kuwa tuko hapa saa hii. Yeye ndiye ametuwezesha kufika siku ya leo. So lazima tu tuweke Mungu mbele before tufanye mambo zingine nini nini, lazima tuweke Mungu mbele na
Kuna hiyo nimekutumia WhatsApp, hebu niangalie unitumie nini yake, sababu hii naona nikaa iko na issue hii nini.
Guys, hata nyinyi mzidi kuombea pia juu hii story si rahisi. Hii story ni tricky bwana. Unajua kuna mambo zingine pia. Ni ile tu mimi nakumbuka daktari alikuwa ameniambia mimi like amenikinga, ameniwekea ulinzi yani. So hiyo tu ndio kitu mimi naweza shukuru pia juu kufanya hii kazi ni tricky. Si kila mtu anaweza, si kila mtu anaweza fanya hii mambo mazee. But mimi naamini kitu moja, uganga unajua hakuna place inapelekanga mtu.
Hakuna.
Hakuna place inapeleka mtu.
Okay. Nishikie gadget sasa. Tukiwa hapa na pali hiyo nini hiyo Caslex yako, ukiangalia ni 900 meters, eh?
900.
Yeah.
Naiona.
900.
Sasa nataka kuja siku moja unifunze hii mambo bwana.
So hii itakugharimu. Hii itakugharimu hii si, unajua kuna watu wangu wanafikiria mambo na tracking ni rahisi.
Nataka kuja unifunze hii maneno.
Tracking si kama vile unatutuma mtu location. Hii inahitaji mambo mingi. Sababu
Naona leo mama kutumia naona
ya, simu yangu iko na maishu kidogo.
Na ukitrack unaona ukiwa pamoja na Mela.
Unajua tracking angekuwa na simu tungeangalia kama simu hiyo simu pahali iko na simu ya Melan pahali iko ni the same. Basi tukiamua kuangalia simu ya Melan, unajua iko kwa nyumba. So saa hii hatu concentrate na simu ya Melan. I think tunapaswa kuingia kaka barabara.
Sasa huko ni wapi jameni?
Kama ni vile niliambiwa akili yake ifanye kazi
Yaani story, hii story.
Sasa kitu yenye na nini hii mtaa inakuanga Kware.
nitakasahau.
Hii ni Kware.
Hapa niliitwa kwa
Kware ile yenye ile ya nini unajua najua ya.
Kware ya mawe, hii ya mawe.
Oh.
So wewe unajua Kware gani wewe?
Unajua Kware moja iko hapa hivi karibu na pipeline ile yenye Embakasi ile.
hiyo stage ni mpya.
Ya.
Pole pole pole. Hakuna njia. Uli Kware. Ah.
Ni Kware tunajua kuna kitu tunafuatilia hapa.
Sema huko hakuna barabara jameni.
Sema hapa ni Kware but sasa The truth is,
Hawezi elewa ni nini imefanya umeingia huko ndani.
Tunajua ni kware lakini kuna watu wamejificha kwa hii kware.
Ingekuwa wamejileta out.
So I think itabidi nipaka hapa.
Guys, mami naona nikikuja kusaidia na daktari mkali. Yenyewe hii story pia imefikia saa hii. Huyu mtu atazidi kutupeleka peleka hivi hivi.
So
Si naweza toka nje. So guys, acha afisa aendelee na kazi yake ya kuzidi kutuonyesha kila kitu. Wa maneno ni mingi manzee jo. Enyewe ni kware bwana. Aleni vile kunakaa hii side manzee. But nashukuru Mwenyezi Mungu venye Mama Melanie ametuambia hapa ako uhai. Unajua kitu mbaya ni kupoteza kila kitu. So tunangoja afisa tu direct, sijui tunaenda hivi ama tunaenda hivi. Tumeambiwa hapa ni kware. Sasa tujaelewa vile tunaenda. But mimi naamini kila kitu itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Kabisa.
Afadhali kuwe sawa.
Juu
Juu mimi na huyu msichana wangu kama ni kupotea ama pepagawa tumpate hayuko mzima. Ai. Si uongo na si siri. Afadhali hata mimi nijitoe uhai.
Hapo
Umepoteza project, umepoteza msichana. Ai, hapana. Siwezi, sioni kama naweza survive hii dunia.
Saa hii itabidi nitumie tu hii simu. Kuna software nimetumia hapa sasa.
Hiyo umeambiana utumie WhatsApp. Hiyo umeambiana wakutumie. Nimesikia ukipiga simu. But nataka siku moja ukuje unifunze hii kazi jameni. Wewe sasa huku mtu anakuja aje? Wewe guys, mimi sijui nitasema nini jameni. Tumetembea bwana, tumetembea mtaa mingi sana mpaka mimi nashindwa kujua ni wapi tunaelekea. Sasa huku ndani watu wanakaa huku ama ni mawe zinatolewa huku ama nini?
Na watu wanafanya majambo usiku.
Hey.
Kitu yenye niko kitu yenye sasa hivi niko stress bro. Na sitaki tuongee na madhehebu kidogo tu, simama tu pale kidogo.
Wapi?
Simama tu somewhere pale kidogo. Kitu yenye iko hapa bro. Unajua hii mambo venye simu ya huyu jamaa inapatikana hapa kwa Kware. Kuna venye imeanza kunipea wasiwasi sababu
Alikuwa amejitoa uhai.
Kulingana na training yenye niko nayo na hata apart from training, ukisikia mtu amepotea alafu ukuje kusikia story na Kware, unapaswa kujiuliza maswali mengi sana. Sababu kitu ya kwanza Mutisi anafanya nini kwa Kware?
Siwezi jua afande mimi. Mimi hata nashangaa vile unanileta huku.
Hii barabara time yenye tumeona tukiingilia hapo, umesikia nikisema hii area hii inakuanga mambo na Kware. Na watu wenye wanakuanga hapa, watu wenye wanakuanga na hapa hii barabara hata hii uruhusu, hii ni maroli tu wanga zinaingilia hapa.
Hata tumesikia tukikatazwa pale hivi.
So saa hii nashangaa, lakini wacha tu hope the best.
Hope si kitu mbaya imefanyika jameni.
Yeah.
Unajua hata kuna vitu zingine zimeanza kutokea ndani ndani.
Ma'am.
Twende twende.
Jamaa anapiga simu.
Unataka nini kiongozi?
Anapiga simu, amechukua video.
Unasema aje?
Wewe mnauliza nini mnadu?
Nani anauliza?
Eh?
Nani anauliza?
Eh?
Nani anauliza?
Watu huko Kware wanauliza. Unajua Kware mtu aingiagi hivyo.
Nani anauliza?
Wale huko. Nani anauliza nini mnafanya?
Nani?
Si waambie kuja tuulize wenyewe ama?
Umepigia nani?
Eh?
Umepigia nani?
Nasema anauliza nini mnafanya?
Umepigia nani?
Si waambie kuja tuulize wenyewe ama?
Eh?
Si waambie kuja tuulize wenyewe.
Umepigia nani?
Sasa mimi nimetumwa niwaulize.
Wewe ni nani?
Eh?
Wewe ni nani?
Mimi wamesimamia pande ya Kware.
Si ndio nakuuliza kwa hii nini Kware wewe uko na cheo gani?
Nasema aje?
Si ungeshuka chini ukuje tuulize. Sasa ukiwa uko juu tunasumbuana hapa like uko huko.
Enda hivi ukuje.
Unajua sasa hii hapa shida ni moja.
Shida gani?
Hii Kuone kuingia hivyo na watu sio ati ni poa. Unajua kuna saa watu unaingia upate mtu anafanya nini. Kuuliza sio vibaya.
Okay, tunakuja kukuelezea huko. Tumeona nimeacha gari hapo.
Eh.
Yeah, nakuja hapo.
Sasa
Mhm.
Halo.
tunaenda aje?
Hapa tushafika kwa location.
Eh. Lazima niambie nini unataka hapa.
Tushafika kwa location.
Hawajui.
So,
Ona nini, ni kama ni video wanachukua hapa. Kama ni video wanachukua.
hebu
Chukua akiongea, sasa sijui nini.
wacha ni deal na huyu jamaa kwanza.